Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya jana tumeshuhudia mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, ni kati ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya klabu ya CS Sfaxien kutoka Tunisia, katika mchezo ambao ulichezwa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Na katika mchezo huo zimetokea vurugu ambazo zilipelekea kuvunjwa kwa viti katika dimba la Benjamin William Mkapa. Na hapa ni matukio mbalimbali ambayo yalitokea katika mchezo wa jana. Simba Sports Club katika mchezo wa jana walifungwa bao la mapema dakika ya 3, na baada ya dakika kama 5 au 8 Simba Sports Club walifanikiwa kurudisha bao hilo na mchezo kuegama 1-1 hadi pale ambapo zilifika dakika ya 90. Usisahau dakika 45 za kwanza klabu ya Simba Sports Club walikuwa wameongezewa dakika 5 dhidi ya timu ya CS Sfaxien, yani waliongeza dakika 5 kwa timu zote mbili, lakini pia dakika 45 za pili baada ya kutamatika, yani dakika 90 kwa ujumla, ziliongezwa dakika zifuatazo 7. Mchezo ulienda ikiwa ni 1-1 hadi dakika 97 ambapo klabu ya Simba Sports Club wakaja kupata bao dakika ya 99, naweza kusema hivyo, yani dakika zile zilizokuwa zimeongezwa zilizidi. Baada ya dakika kuzidi, mashabiki wa klabu ya CS Sfaxien pamoja na benchi la ufundi kwa ujumla waliamka kuanikiza kwamba muda umeisha, lakini zile dakika ambazo zilikuwa zimezidi ndio klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba walifanikiwa kupata bao ambalo lilifungwa na Kibu Dennis. Ndipo zikaanza vurugu, na vurugu hizo zilipelekea mwamuzi wa mchezo huo kupelekea baadhi ya benchi la ufundi baada ya kumaliza mchezo pamoja na wachezaji wa klabu ya CS Sfaxien kwenda kumshambulia na kumpiga, kitu ambacho ni kinyume na sheria za CAF, yani wanakuambia play fair, na michezo ya aina hiyo huwa inazuiwa, yani uvunjifu wa amani viwanjani, kitu ambacho kilipelekea mchezo huo kuwa na vurugu sana hadi kupelekea mashabiki wa CS Sfaxien kuvunja viti katika uwanja wa Benjamin William Mkapa na kuwarushia mashabiki wa Simba. Kwa idadi ndogo ya mashabiki wa CS Sfaxien ni kama walichokoza nyuki, ndio mashabiki wa Simba nao wakaanza kungoa viti vingi na kuwapiga mashabiki wa CS Sfaxien. Hii inaweza ikapelekea uwanja wa Benjamin William Mkapa kufungiwa pamoja na Simba, lakini pia pamoja na hiyo timu ya CS Sfaxien. Hii imeleta taswira mbaya katika soka la Tanzania, lakini pia na matumizi ya uwanja wa Benjamin William Mkapa. Hii inaweza ikaonekana kwamba uwanja sio salama, lakini wapo baadhi ya waandishi wa habari ambao wametetea hili wakitetea Simba na wapo ambao wameiponda Simba. Mambo ni mengi sana, lakini pia tukitazama